Wamelalamikia ongezeko la wizi katika eneo hilo, visa vya magari kuvunjwa na mali ya dhamana kuibiwa, visa hivi vikikithiri. Na kisa cha hivi punde ni kuidhinishwa ama kumhusisha mwakilishi wadi mteule katika bunge la kaunti ya Nyeri Agnes Wanjiru pale ambapo gari lake lilivunjwa kioo na shilingi milioni 1 kuibiwa katika maegesho ya magari mjini Murang'a. Sasa wakazi wakitaka maafisa wa polisi kuimarisha usalama wao. Mwanahabari wetu Robert Gakure ana uketo wa taarifa hii.
Katika mji wa Murang'a, maegesho ya magari yamegeuka na kuwa shamba la wezi kuvuna wasipopanda. Visa vya magari kuvunjwa na mali kuibiwa vikiendelea kukithiri. Kisa cha hivi punde kikiwa cha mwakilishi wa wadi mteule katika bunge la kaunti ya Nyeri Agnes Wanjiru, akielezea jinsi alivyopata gari lake likiwa limevunjwa kioo hapo jana na wezi wakamwibia takriban shilingi milioni 1 alizokuwa ametoa katika benki moja.
We came back to my car and kept the money there. Upon coming back, I was shocked to find my car mirror has been broken.
Wimbia Murito, mwanabiashara mjini Murang'a, amekuwa mwathiriwa wa wizi huu pale aliegesha gari lake katika pahali pa biashara na baadaye kugundua wahuni walifungua mlango wa gari na kutoweka na shilingi 300,000.
Nirudi kwa gari nikakosa, nikakuta pesa imeibwa. Gari walikuwa wanafungua na chavi.
Aidha, wakazi wa mtaa wa Vidhuramji wamesema kuwa visa vya watu kushambuliwa na kunyang'anywa mali yao vimeongezeka, huku wakifanya ombi kwa maafisa wa polisi kufanya misako usiku katika juhudi za kuimarisha usalama.
Mimi hata Kenya wakati tulimaliza kupambana na wao, walibeba tu shopping yangu, nilibakishiwa tu sabuni.
We might even witness some death because those gangs are ruthless. They are doing some robbery with violence.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi Murang'a Benjamin Kimwele amesema kuwa wamepokea habari hizi na wanaendelea na uchunguzi.
Tunaendelea kuchunguza hayo mambo kwa sababu mambo mengine kama hayo tutaka kujua kama kunaweza kuwa na wafanyikazi wa bank ambaye wanahusiana na maybe katika hii mambo ya watu kuibiwa.
Na kutokana na kuongezeka kwa visa vya uhalifu na wizi katika mji wa Murang'a, wakazi sasa wanaziomba idara za usalama kuhakikisha kuwa wameweka mikakati itakayozingatia usalama wao. Robert Gakure, runinga ya TV47 kutoka Murang'a.